Ya mauaji yanaendelea katika nchi yetu. Baraza la Vijana wa Chadema Taifa litumia fursa hii kutoa pole kwa Watanzania wote waliopata kadhia mbalimbali juu ya mauaji ya ndugu zao ambayo imeendelea kutokea katika nchi kwa ujumla, Njombe na maeneo mengine ambako bado jeshi la polisi halijaweza kuonyesha uimara wa kuweza kufanya uchunguzi. Na tunalitaka jeshi la polisi liendelee kujitafakari na kujipima kama ni jeshi ambalo lina sifa za kulinda raia na mali zake. Lakini pia jeshi hilo hilo la polisi na lenyewe limeingia katika doa chafu, ama imeweza kuwa ni sehemu ya hayo mauaji yanayotokea. Hivi karibuni vyombo vya habari mmeripoti na Watanzania wengi wanafahamu mauaji hivi karibuni yametokea kijana mmoja kule Arusha, Richard Peter Usariva, ameuawa katika kituo cha polisi. Mambo haya yametokea hata tangu awamu hii imeingia madarakani. Mauaji ya watu vituoni, mnakumbuka yule kijana kule Mbeya aliwahi kuuawa, mdogo wake Heche kule Tarime amewahi kuuawa, na hivi karibuni mmesikia tena kule Usa ameuawa kijana kwenye kituo cha polisi, na waziri mwenye dhamana amekwenda, ameweza kueleza kwamba rais amemtuma, ametuma salamu za lambilambi, amesikitishwa sana, lakini mpaka leo hakuna hatua yoyote iliyoweza kuchukuliwa na umma kuelezwa kwamba aliyemuua kijana yule Peter, Richard Peter, amechukuliwa hatua gani, japo waziri mwenye dhamana amekwenda. Isitoshe, mmesikia kule Kayanga kwenye kituo cha polisi Kayanga Karagwe ameuawa kijana Salehe Ali na polisi kituoni. Polisi hawa hawa ambao mauaji yameendelea kitokea ya watoto, ya ukatili, ya unyanyasaji, na wanakuja na takwimu ama kueleza chunguzi zao kwamba maybe kwa sababu ya imani za kishirikina, na wao wamekuwa sehemu ya wauaji wa watu wetu, tena kwenye vituo vya polisi. Jambo hili linaendelea kuonyesha namna gani weledi wa jeshi letu la polisi umepungua. Imebaki jeshi la polisi ambalo linataka kuwa ni political state. Jeshi la polisi ambalo is totally linaamini katika political police state, kwa maana jeshi linalopewa mamlaka ama maelekezo sio ya kisheria bali kufuata matakwa ya wanasiasa. Mkondo huu ambao polisi wanakwenda nao ni mkondo ambao unaonyesha kabisa kwamba wanaondoka kwenye majukumu yao ya kikawaida ama katika kutekeleza sheria za nchi za kulinda raia na mali zao, bali kutekeleza matakwa labda ya kikundi fulani cha watu. Kikundi fulani cha watu, na sio kuwatumikia wananchi. Na hii kadhia ya watu kuendelea kuuawa na kufa, serikali hii imeonyesha udhaifu mkubwa wa kushindwa kulinda raia wake. Na hakuna nguvu kubwa inayotumika kuonyesha kweli nchi hii ina uchungu na raia wake wanaokufa, na kupelekea sasa vifo ama watu kuuawa yanaanza kuzoeleka kuwa ni maisha ya Watanzania ya kawaida. Bavicha tunaona kwamba hali hii inapelekea taswira mbaya nchi yetu, inakwenda kupelekea chuki kubwa, inakwenda kutengeneza jambo ambalo wao baadaye polisi watakapokuja kushtuka kwamba walihusika kwa namna moja ama nyingine, wakati huo utakuwa umeshachelewa. Na hili ambalo nataka niwakumbusheni, na ndio maana polisi wanapoteza uhalali, wanapoteza legitimacy ya kulinda raia na mali zake. Mmesikia hivi karibuni naibu waziri wa TAMISEMI Waitara akieleza juu ya kuhamasisha ama kuweza kuonyesha namna gani anachukizwa na Lissu kuikosoa serikali hii na kuweza kutoa kauli ya kusema kwamba mtu wa namna kama ya Lissu anapaswa kuuawa. Ukiacha Waitara ambaye mwenye dhamana kubwa na ni mbunge na ni waziri wa serikali hii, polisi wamekaa kimya. Ameeleza DC wa Kigamboni Sara Msafiri, ameeleza kabisa kwamba watu kama hawa, ama Lissu anaposema amepigwa na polisi, polisi wa Tanzania kwa weledi walionao hawawezi kuwa hawana target, kwa sababu polisi wao ni watu ambao ni wazuri katika kufanya target. Kwa namna ambavyo Lissu amepigwa inaonyesha kabisa sio polisi, bali anafahamu ni watu gani walioweza kumpiga Lissu na sio polisi. Kwa sababu kama ana uhakika kwamba si polisi wala sio usalama, na sisi hatujasema sio polisi directly, lakini tunahisi kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo. Lakini huyu DC wa Magufuli ameeleza kwamba polisi hawahusiki, wapo watu wanaohusika, polisi hawajamchukua wala hawajamhoji. Mmesikia kwenye mitandao hivi karibuni kiongozi wa NEC wa CCM mkoa wa Dodoma Musa Mwakitinya akihamasisha vijana wa CCM kwenye mikutano yao ya ndani kwamba Lissu apigwe, Lissu apigwe, Lissu apigwe. Hiki nacho ama kauli ile ambaye tunajua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo mwenyekiti wa kikao cha NEC na mjumbe wa NEC wa mkoa amezungumza, manake ni kauli ya chama kwamba Lissu apigwe na uawe. Mmemwona huyu mropokaji. Wakati mwingine imefika mahala tukasema labda hana akili timamu, na wakati mwingine tukasema labda ni msemaji wa kikundi fulani huko serikalini ama anatumwa na serikali. Yeye ametoka hadharani anasema Lissu hajapigwa na risasi za moto. Anaitwa Msiba, siji ni Msiba si nani. Anasema Lissu hajapigwa na risasi za moto, amepigwa na risasi anazozijua na ametaja Banco, if I don't mistake, Blanco. Hizo Blanco ndo zimetumika. Yaani polisi bado anaendelea kung'ang'ana kwamba Lissu aje, Lissu aje. Hawa wauaji wapo hapa hapa ndani na wanajua, wameshafanya uchunguzi wao na wameanza kujisema kwamba Lissu alipigwaje. Lakini polisi wako kimya, wanafanya mambo yao wanayoamini wao. Huko mitandaoni kuna vijana wengi wa UVCCM wanahamasisha Lissu akirudi apigwe, na wanasema tuko tayari kwa gharama yoyote kuhakikisha kwamba Lissu anauawa kwa sababu ni adui wa taifa. Yaani mentality tulipofikia kama taifa, hii ndio hali ambayo leo CCM ya Magufuli imetufikisha hapa, kwamba leo ukiwa mpinzani wa serikali hii wewe ni adui, wakati ni kwa mujibu wa sheria. Yaani uwepo wa vyama vya siasa katika nchi hii ni kwa sababu sheria inasema tuwepo. Uwepo wa vyama vya siasa ni kwa mujibu wa sheria. Lakini leo ikionekana unapinga mawazo ya Rais Magufuli na serikali yake, wewe ni adui, na wanahamasisha mauaji yaendelee. Ndio maana tunasema jeshi la polisi linakosa uhalali, linakosa hadhi ama heshima ama legitimacy ya kuweza kufanya uchunguzi katika mambo haya, kwa sababu kama wameshindwa kumchukua Waitara, huyo DC wakamhoji, huyo mneki, huyo anayesema inatumika risasi za baridi na sio za moto, na wote hao hawajahojiwa na wanaeleza mazingira yote ambayo Lissu alipigwa, wakati jeshi la polisi linasema lenyewe halijui. Hawa watu wamejitokeza na kueleza kwamba wanajua Lissu alipigwaje. Jeshi la polisi linapoteza uhalali wa kazi waliopewa kwa mujibu wa sheria. Baraza la Vijana Chadema hatutaendelea kukubali kuvumilia mambo haya. Nchi hii inaonekana kwenda na mkondo wa lawlessness, a lack of law, nchi inayokosa kufuata sheria ama rule of law, utawala wa sheria. Kwa kadhia na haya inaendelea kutokea. Hatutaendelea kunyamaza na hatutakuwa tayari kunyamaza. Hawa watu wanaohamasisha mauaji ya viongozi wetu, hawa watu ambao polisi wameshindwa kuwachukulia hatua, Baraza la Vijana tumetafakari na tunaamini kwamba ni wakati mwafaka sasa kutoa wito kwa vijana wote wajiandae na wajilinde. Tutalinda viongozi wetu Na hatutakuwa wa mwisho kuanza, kwa sababu wao wameshaanza na vitisho, na viongozi wetu wanaambiwa kwamba watapigwa, na sisi tunasema yeyote atakayetugusa hatutamwacha. Kama jeshi la polisi limeshindwa kufanya kazi yake, sisi tutafanya kazi hiyo kulinda viongozi wetu na mali zao.
Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.